Mafanikio ya mtu wanafikiri kulikuwa na mwanga tangu mwanzo. Watu wengi wanapoyaona mafanikio ya mtu, akili zao zinafikiri kulikuwa na mwanga tangu mwanzo. Sikiliza nikwambie, wanapoona picha za ushindi, magari mazuri, wateja wengi na sifa na pongezi, hawajui safari ilipoanzia. Watu wengi wanapoona picha, mtazamo, magari, majumba, wao huyaona hapo, lakini hawajui walikoanzia. Kuna picha kadha wa kadha za watu wengi maarufu Tanzania, watu mashuhuri wapo, zipo picha, lakini ukizitazama mwanzo wao na walivyo sasa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kimsingi, kuna mahali nataka nikupeleke kwenye ujumbe huu. Unapomwona mtu ana parachichi 10,000, hakuanza na 10,000, alianza na mche mmoja. Kwa hiyo wewe unapotazama miche 10,000, akikwambia chanzo alikoanzia, wewe inabidi useme tafika huko. Ukweli ni kwamba kila hadithi kubwa ya mafanikio huanza gizani. Huo ndio ukweli. Kila hadithi kubwa ya mafanikio ilianza gizani. Maana yake mahali ambapo hata muhusika mwenyewe anaweza kuwa asione. Amen. Na wanaomzunguka wanaweza kuwa wasione. Lakini kikubwa gizani, ukiwa gizani unaweza kupiga hatua ukaelekea kwenye nuru. Haleluya, watu wa Mungu. Huanzia sehemu ambayo hakuna mtu anayekuamini. Yaani kuna mahali safari yako inapoanza ya mafanikio, hakuna mtu anayekuamini. Hakuna. Baba yako hawezi kukuamini, mama yako hawezi kukuamini, mke wako hawezi kukuamini, mume wako hawezi kukuamini, mtoto wako hawezi kukuamini, wala jamaa yako hawezi kukuamini, kwa sababu huanzia sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kukuamini. Wakati Mungu amenituma na kuja kuanza kazi ya Mungu, mke wangu ni shahidi, ndugu zangu walikuwa wanasema kwamba yamkini sijatuma. Nimuulize vizuri Mungu. Naomba nikwambie, siku ambayo utaamua kusafiri, siku ambayo utaamua kuanza, siku ambayo utaamua kufunga masikio kusikiliza aliyekutuma, kusikiliza aliyekuumba, utafika kwenye mwisho mwema. Siku ambayo utakubali baba wa kiroho awe sehemu ya kukuongoza, utafika mbali, kwa sababu kila kilichoanzishwa kilipewa muda wa mafanikio. Hakuna mteja anayekuja, hakuna rafiki anayekuita, anayekutia moyo, hakuna chochote kinachoonyesha mafanikio yako, ni giza tu. Unaanza biashara, wale watu uliofikiri watakuwa ndio wateja wa kwanza ndio wanakuwa watu wa kwanza kuharibu image yako, kwamba atafika huyu na biashara yake. Unaanza kazi ya Mungu, wale watu ambao ulikuwa unawaombea kabla hujaanza kazi ya Mungu, unafikiri na kuzani ndio watakuwa waumini wa kwanza. Unapoanza kazi ya Mungu, wanasema hata sisi tuna makanisa yetu.
Haleluya. Naomba ujaribu kufikiri sana, kutulia sana, kwani hadithi ya mafanikio ilianza gizani. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alizaliwa mahali ambapo ni sehemu ya zizi la ng'ombe, mahali ambapo hakuna swichi ya umeme, mahali ambapo ikifika usiku hakuna mwanga, mahali ambapo ikifika usiku hakuna mlango wa kufunga, mahali ambapo ikifika usiku hakuna anaenda kutembelea mtu. Ila leo Yesu ni mfalme wa falme. Usififishe maono yako, usififishe ndoto yako kwa sababu ya mazingira ulionayo. Usififishe maono yako wala ndoto yako kwa sababu ya mazingira ulionayo. Mazingira hubadilika, ndoto hubaki pale pale, maono hubaki pale pale. Haleluya, haleluya. Unaamka asubuhi ukiwa na matumaini, lakini huna uhakika wa kesho. Kuna siku unaamka unakuwa na matumaini, lakini huna uhakika wa kesho itakuwaje. Unaweza kuweka bidhaa sokoni, lakini hakuna anayenunua, zaidi ya watu kupita na kukutazama kama unafanya kitu cha ajabu. Unaweza kuposti kila kitu kila siku mtandaoni, lakini hakuna anayejibu ama kuonesha uhitaji. Haleluya! Hizi nyakati ni nyakati ngumu, ni nyakati ambazo unatakiwa usimame na Mungu. Nachowafundisha kishikeni. Kesho haupo na Gervasi, kesho haupo na mimi, utabaki peke yako. Kesho haupo na shangazi yako, kesho haupo na mme wako, kesho haupo na mke wako, utabaki peke yako. Haleluya, haleluya. Faraja ina mwisho kutoka kwa mtu fulani, lakini Mungu hana mwisho kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini bado unaendelea, unaamka tena, unajaribu tena, unajifunza tena. Hakuna mtu anakutazama, hakuna mtu anakuangalia, hakuna mtu yuko anapiga hodi, lakini bado unaendelea kujaribu. Sikiza niwaambie, nachowafundisha, kama yuko mtu hapa ana ndoto ya kufungua kazi ya Mungu, usiponisikiliza utaenda leo na utarudi kesho hapa. Utafika kule utaanza kuhubiri Injili, watu watakushangilia na kupiga makofi na utasema asante Yesu. Alafu ghafla unashangaa hakuna anayekusaidia tena, hakuna anayekusupport tena. Wakati nafika katika mji wenu, watu wakapokea wakashangilia, wengine wakaita na vyombo. Walivyohama na kuondoka kanisani, wakaja kuchukua mabakuli yao. Kuna wengine wakati tunaanza kazi ya Mungu, alikuja kabisa akatoa na viti, alipoondoka akadai na viti, tukasema Mungu ni mwema, mpe viti vyake. Sikiza nikwambie kitu kimoja, Kama hujakomaa kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye mifugo, tulia kwanza. Haleluya. Kuna mtu mmoja akaniambia, "Pastor, umefanya hivi?" Akanipa sahani moja na glasi moja ya kunywa maji. Akasema utapokwenda ubiri utakuwa kumbuka ukichukua sahani hii na glasi. Haijalishi hicho kitu kina thamani gani alichokiweka hapo kwako, lakini akikitaka mpatie. Wakati huo nilikuwa na ndoo moja, kulikuwa na jaba lililetwa kwa ajili ya kuwekea maji na visahani vya plastiki. Kila kitu kina thamani, kuna majira yake na wakati wake. Haleluya, haleluya. Alipoondoka akaja kudai ndoo, akadai plastiki, nikabaki na sufuria moja. Napika ugali na ugeuza, naweka na mboga. Sio nikwambia kitu moja, kama bado hujakomaa, kaa chini. Kuna hii dunia haiwezi kutokea rahisi. Haleluya. Kama bado unalizwa na maneno ya ndugu yako wakati umeokoka, kaa chini utulie. Nikasema haina shida. Nikachukua masahani na zile ndoo na jaba, nikasema Mungu wangu asikutendee baya, chukua. Unaweza kufikiri ukawaza, huyu jamani wa namna gani? Mimi sina kitu naweka moyoni. Wale wale waliotenda jambo hilo, ikafika mahali wakaanza kumtafuta Gervas na kuanza kuwaombea na kusimama nao, na sasa wapo kanisani. Unaweza kujaribu kufanya kitu fulani, huyo mtu anayekuzuia leo sio mbaya wako. Mungu anatumika yeye kumtumia huyo ili kuendelea kuimarisha kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Mwenzako wewe ungezungumza miaka 5 na ungekuwa unaumia ukimuona, si ndio? Ukimuona tu, unalia ya nini? Nikabaki na sufuria moja. Ndio maana nasema na kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Enyi watumishi wa Mungu, enyi wana wa Mungu, unapoamua kusafiri na Mungu, hakikisha unakuwa umemalizana na kila kitu. Unaanza biashara wiki nzima hakuna wateja, na wale waliotarajia waje wafunge mzigo kwako hawafungi. Mwambie Mungu, ulinipa wewe biashara, hakunipa mwanadamu. Una wateja wangu ulioandaa kwangu, na iwe hivyo. Amen. Mwenzako wewe, unadhani mchezo dunia hii? Lakini bado unaendelea, unaendelea, unaamka tena, unajaribu tena, unajifunza tena. Wakati mwingine watu wanaweza hata kukucheka wakihisi huna nyota au huna maono wanazotumia ama chochote kitachokufanikisha, wanacheka. Sikiliza nikwambie, usisikilize wanavyocheka, sikiliza Mungu amekwambia nini. Usisikilize wanachosema, simamia kile ambacho unafanya. Kuna wakati tulipoanza kazi hapa, watu walikuwa wanapita barabarani wanasema walokole wamepata, wanasikitika kabisa, naona kabisa wanasikitika, lakini leo ndo wananiita mtumishi, lakini leo wananiita baba yangu. Sikiza nikwambie, anaye kucheka leo usirudishe mapigo, mwache. Yamkini ni muumini ambaye kesho atapitiwa na dola 3. Amen. Mwache huyo mteja, ni mteja wako. Kuna siku atakuja hapo, 100,000 itaisha hapo. Amen. Sasa ukiweka moyoni Utakuwa na makando kando mengi, utakuwa na maumivu mengi, utashindwa kusafiri. Yeah. Aliyemsaliti Yesu Kristo, Yuda Iskarioti, Yesu hakumweka moyoni, aliendelea mikakati